Welcome back. Most people seek professional body massages to relax or for medical reasons. In the recent past, body massages have become increasingly popular and readily available in the country. For the Swahili community, using naturally available products makes their kind of massage special. Our reporter Tobias Chanji reports on an ancient art of massage that incorporates seaweed.
Locally, seaweed has been considered nothing more than a marine plant, but now the tide is turning. Seaweed has become a popular ingredient in cuisines all over the world. The marine plant's hydrating quality also makes it an important ingredient in skincare products. For the Swahili community, seaweed is a key component for body massage services. At a Swahili Singo Massage Parlor in Chuda, Mombasa, Halima Ali is said to receive the seaweed treatment.
Hivyo baada ya siku ndefu huwa napendelea kuja hapa kufanya singo kwa sababu inatoa machovu yote mwilini na inafanya mwili uwe mwepesi na unang'ara.
The seaweed massage is evidently popular as more clients seek the service, just like Halima. A bed is set with rose flowers. A candle is lit to relax the atmosphere. The aloe wood incense, better known as udi, fills the air as the work starts. Some like Wahid Abdallah, an expert in henna, have also come for the popular traditional pedicure.
Mimi napenda sana kufanya Swahili singo, nimejaribu kwa mara kadhaa, nimependa na kwa kazi yangu inakuwa wepesi. Akija biharusi akishafanyiwa singo one day before, wakati unamchora inakuwa smooth, inaenda vizuri, maua yake yanapendeza.
Ni tofauti kwa sababu kuna ile harufu ya, utasikia harufu zingine za mtu kama yani rose water. Yeah, it's natural, the feeling.
The massage Zainab Bashir says most people have in the past misperceived the massage to be a reserve for brides only.
Watu wengi especially Waswahili wanaamini mambo kama haya ni ya mabibi harusi peke yake. Utapata mtu anaolewa ndo anapelekwa mahali anasingwa na masajiwa, harusi ikiwadia anang'ara. But hii kitu ni ya kwa kila mwanamke, either mwanamke ambaye ameolewa na mwanamke pia ambaye hajaolewa.
Kwenye singo yetu twaeka liwa, twaweka seaweed, twaweka vitu vingi sana na vyote vya kienyeji, twaweka pia mpaka karafuu. Sasa karafuu kuna wale wengine ambao wakitumia huwaletea tabu. Kwa hivyo sisi karafuu mwanzo twaiosha, twaianika ama twaichemsha, kisha twaianika, ikiwa kavu ndo twaiblend. Kwa hivyo singo yetu tumetanganya vitu vingi ndani. Pengine kiscience watu hawajaona, lakini mimi nazungumzia kama mgonjwa wa kansa ama cancer survivor. Kwa hivyo nimetumia hini na imeona imenisaidia.
Khifa, who is Zainab's mother, says the ancient art was handed down from their great-grandmother.
Singo imeanza zamani zamani, kwa tukisema kwenye historia ya mitumi ambayo ni sunna walifanya, ni Mtume saw salam alimfanyia binti yake Fatima. Wakati Fatima mamake ashakufa anataka kuolewa, alisingwa Fatima, na wakati huo walikuwa wakiita tibu. Maana tibu ni tiba ya kutibu maradhi, ya kuondoa mikosi, ya kung'arisha mwili.
And for men who wish to get the royal treatment.
Na hii kitu imesaidia watu wengi, watu wengi wana relax mwili wao, mwili yao akija hapa. Mtu ametoka kazini amechoka, akija akisingwa, akikandwa, anarelaxisha akili, anarelaxisha mwili. Unaona, ndo nikaona ni afadhali nifanye, na hapa mahali ni very private cause nachukua watu kwa appointment na ni wanawake peke yake, na hii sehemu hakuna wanaume ambao wanaingia wanatoka, it's strictly only ladies.
Kwa hivyo hii ni singo yetu, ni ya jadi, hai si jambo jipya, ni jambo ambalo watu walikuwa wamelitupa. Watu sasa wameona wepesi ni kutumia chemicals. Sasa sisi twasinga watu na wang'ara, matokeo utayaona.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
Well, today is April Fool's Day, and a lot made headlines in terms of victims who, or rather readers and viewers who are caught on unaware.